Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo nitaenda kusimulia historia ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Anacha. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi Marekani na ni mwanamke ambaye ni Muafrika, lakini amepitia mateso makali katika miaka yake yote. In short, huyu mwanamke alikuwa ni mjamzito. Katika kujifungua mtoto bahati mbaya alikuwa amefariki, lakini baada ya kufariki aligundulika na ugonjwa ambao ulikuwa unaitwa fistula, ndo mara ya kwanza kugundulika katika bara la Ulaya. Sasa kuna dokta mmoja ambaye alikuwa anaitwa James Sims. Huyu ni dokta ambaye ilibidi amfanyie utafiti na kuchunguza jinsi ya kutibu huo ugonjwa wa fistula. Sasa kwenye wazungu kipindi hicho walikuwa na matabaka uoga, wanawabagua wa Afrika waoni kama ni watu, yani tuseme ni kama mambo ya utumwa kipindi hicho. Sasa yule mwanamke alipewa yule dokta ili amfanyie utafiti, kwa sababu ugonjwa wa fistula unawapata wanawake na ni ugonjwa ambao unajisaidia muda wote bila kutaka. Sasa huyo dokta katika kumfanyia utafiti alimfanyia upasuaji zaidi ya mara 30 bila ganzi. Imagine ndio huyo hapo umefanyiwa upasuaji tu hata mara moja tu bila ganzi, unajisikiaje? Sasa yule mwanamke alifanyiwa mara 30 bila ganzi ili kugundua tiba ya kutibu ugonjwa wa fistula. Hiyo ni historia tu fupi, ila kaa nami Juice Ventures TZ nitakupa historia nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea katika miaka hiyo na miaka ya saizi ambazo kila kukicha zinatokea.